Hakuna aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Naam. Ehe.
Na omba magufira
Na omba maghfira, yani omba msamaha kwanza kwa dhambi zako.
kwa dhambi zako
Nani anaambiwa?
Muhammad, dhambi, na kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Bimaana Muhammad ako na nini? Alafu na aha. Sasa kama Muhammad mwenyewe ako na dhambi, Waislamu wako na dhambi, atawapeleka uzimani gani?
Hapo ninakuelewa kabisa.
Sijui unanielewa mwalimu. Muhammad ako na dhambi, wafuasi wake wako na dhambi, atawapeleka katika uzima gani?
Tusaidie.
46:9 Qur'an inasema namna gani?
Nimefika. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume
Sema. Bado anaambia Waislamu yeye si kiroja mpya katika, yaani yeye si mgeni katika mitume, wala
wala sijui nitakavyofanywa mimi
yeye kwanza anasema Muhammad hajui atakavyofanya, kama atakarangwa hana habari, hajui.
ama atachemshwa,
Alafu wala
wala mtakavyofanywa nyinyi.
hajui. Yaani unajua saa zingine unaweza shindwa na lugha ya kuzungumza mwalimu. Muhammad hajui vile atakavyofanywa na hajui vile Waislamu watakavyofanywa, na Muislamu izili bado anafuata Muhammad kokoro kokoro, peperu peperu, dini ya haki.
Nikufuata kakara kukuru Mombasa, Nairobi, kukuru kakara
Lazima uangalie kidogo uko namna gani, maana uzima unapatikana kwa Yesu Kristo ambaye hana dhambi.
kidogo. Naam, naam.
Mwalimu wangu, Petro wa kwanza 2:21.
Ngapi? Mwalimu, kumbuke nyanja zetu za leo.
Ndio hiyo. Naandaa mazingira vizuri kabisa.
Kabisa. Sawa.
Somo la leo nzuri tu.
Petro wangapi?
Wa kwanza 2:21.
Ngapi? 2:21.
Ndio.
Petro wa kwanza.
Ehe.
Mambo makubwa kabisa.
Yaani hii upati kwa msikiti. Naam.
Petro wa kwanza 21.
2:21 na 22. Sawa.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, kwa maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Ehe. Kwa maana Kristo naye, Kristo aliteswa kwa ajili yetu, na Kristo ametuachia kielelezo ili tuweze kufuata nyayo za mwalimu.
akawaachia kielelezo, mufuate nyayo zake.
Tufuate nyayo za nani?
Yesu
Nitafichua kitu fulani hapo. Teremka.
yeye
Yeye Yesu, yeye Yesu.
hakutenda dhambi,
Maandiko yanasema Yesu hakutenda dhambi wala hila.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Kwa hivyo Yesu hata umtafutie kosa utampata nalo. Na ndio sababu Yesu akawauliza watu. Mwalimu wangu unanifahamu eh? Yesu aliwauliza watu zama zile, na hata zama hizi bado anauliza hilo swali. Swali gani? Yohana 8:46 inasema
Nimefika. Inasema inasema 46.
ni nani?
Ni nani?
Ni nani?
Ni nani atakayenishuhudia mimi
Yesu bado anauliza swali, nani anaanza nishuhudia mimi Yesu?
ya kwamba nina dhambi?
Hakuna mtu aliwahi simama, wala zama hizi mwalimu wangu, hakuna mtu.